Wananchi, naombeni leo mnisikilize kwa makini. Nataka niongee na nyie kitu cha msingi. Kuna tabia inafanywa na wachambuzi wa mpira wa Tanzania, na ni wachambuzi ambao mmewapa masikio kwa asilimia kubwa. Hawa waandishi wa habari wakilala wakiamka, ajenda yao kubwa ni kuwatoa Yanga kwenye mchezo, kuwagombanisha Yanga, kuhakikisha Yanga na mashabiki na uongozi wasielewane. Kwa sababu gani? Hawa waandishi wa habari walituambia Wariete wamejawa Brazil. Kuna akina Neymar mule ndani ni hatari, Yanga na mpira mgumu sana. Sasa niambieni, wale wa Brazil mmewaona jana? Inabidi muamini kwamba Yanga mna wachezaji wakubwa kuliko wao wa Brazil, kuliko timu zingine. Hawa wachambuzi mnawasikiliza na kuwafuata, mnajipa pressure tu. Hawa sio walituambia kwamba Yanga anaenda kukutana na kipigo kizito sana kule sio Angola kule. Si ndio hawa walituambia? Inabidi muelewe kitu kimoja. Yanga imetoka kucheza dabi. Imechukua kombe. Hamna mechi ngumu kama ya dabi. Alafu ndani ya siku mbili unaenda kucheza mechi ya klabu bingwa ugenini unashinda goli 3. Yaani mwanangu, ingekuwa ni sisi Simba, yani hapa mngetukoma. Tumechukua kombe. Baada ya kuchukua kombe alafu tumeenda ugenini tumeshinda goli 3. Mtatuweka wapi? Lakini wachambuzi wanatoka wanakuambia kocha hafai. Kocha hana mbinu. Kocha hajui kufanya sabu. Kocha anamtoa mchezaji anamuingiza Edmund John, anaenda kufunga. Kocha anafanya sabu anamuingiza Celestine Kua, anaenda kutoa assist, Dube anafunga. Alafu mchambuzi anakwambia kocha ana kiwango kidogo, kocha afiki Krismasi. Anafanya sabu ya mchezaji anaenda kufunga. Mzawa. Wachambuzi hao hao wazawa wasipopata nafasi wanawalaumu makocha kwamba kwa nini hawawapi wazawa nafasi. Mzawa anapewa nafasi anaenda kuonyesha kitu, mchambuzi unatoka unatuambia kocha hafai. Wananchi, tumieni akili, hawa watu wako kwenye ajenda zao.